Karibu sana katika sehemu hii ya 54 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe miongoni mwa watu wengi wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix application. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu iliyopita, sehemu ya 53, tuliweza kuishia pale ambapo mke wa Shaibu pamoja na mzee Kambangwa walikuwa wameshafika tayari katika hospitali ya Temeke. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya 54. Simu iliweza kuita bila kupokelewa. Walijaribu tena lakini ilikuwa vile vile, na baadaye ikaita lakini ilipokaribia kukata ikapokelewa. Iliweza kupokelewa simu ile baada tu ya kukaribia kukata. Halo, Janice, tuko hapa hospitali. Mke wa Shaibu aliyekuwa anazungumza na simu ile akazungumza vile. Mko upande upi? Na tupo getini tu hapa, ukiingia upande wa kushoto. Sasa fuatisheni hiyo njia mnayoiona kushoto, upande wa mochwari tutakutana. Moyo wa mke wa Shaibu kashtuka mno kufika kiasi cha kuripuka baada ya kusikia neno mochwari. Alishtuka mno mke wa Shaibu. Mke wa Shaibu alishtuka mno baada ya kusikia neno mochwari. Mochwari, akauliza kwa mshangao. Swali hilo pia likamshtua mzee Kambangwa. Alikuwa amesimama pembeni yake akiwa amemshika binti wa mama huyu aliyekuwa amelala mabegani kwake. Alishtuka naye mzee Kambangwa. Ndiyo mochwari. Pole mama, mumeo amefariki. Sauti kutokea kwenye simu ile ikapenya vilivyo kwenye masikio ya mama Shaibu. Ilifanya pia neno mumeo amefariki lijirudie rudie katika masikio yake. Alikuwa ameshtuka mno mke wa Shaibu. Alikuwa ameshtuka sana mke wa Shaibu. Hakuyaamini kabisa masikio yake. Alihisi huenda labda yamegeuza kile alichokuwa amekisikia na kuwa naamini kabisa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Bila idhini yake wala taarifa, simu ile ikadondoka kutokea katika masikio yake kufika ardhini kwenye mchanga. Akabaki tu ameganda kama sanamu. Alikuwa amebaki tu ameganda mke wa Shaibu. Alikuwa amebaki tu asiamini kama mumewe kweli amefariki. Mume wangu amefariki, amefariki kweli. Akajisemea huku akionyesha bumbuazi. What? What? Kambangwa akashtuka mara baada ya kauli ile. Alishtuka naye Kambangwa. Kambangwa naye alishtuka sana mara baada ya kauli ile. Akaiokota simu ile ambayo bado ilikuwa hewani, akaiweka sikioni kwake. Halo, halo, halo. Akazungumza Kambangwa mara baada ya kusikia halo katika simu ile bado zikiwa zinaendelea. Taarifa alizokuwa amezipata yeye ndio zile zile zilizokuwa zimesikika kutokea kwenye kinywa cha shemeji yake yule. Alikuwa amepata taarifa zile zile. Alipagawa mno Kambangwa. Kambangwa alipagawa mno baada ya kusikia taarifa za Shaibu kufariki dunia. Na hapo ndipo maneno ya kiumbe kile kwamba atamuondosha yeyote anayetumia mali zilizotokana na yeye yakaanza kumrudia katika kichwa chake, yakaanza kumrudia tu. Yakamshika mkono shemeji yake na kisha kuanza kusogea naye taratibu alipoambia waelekee. Mama yule muda wote alikuwa analia tu. Alikuwa anatetemeka kwa kilio bila kutoa sauti. Alikuwa analia tu mke wa Shaibu. Alikuwa analia tu mwanamke yule. Wakiwa wanasonga mbele, mara kuna muuguzi naye alikuwa akizipiga hatua kuelekea upande wao. Walikutana na yule muuguzi. Walikutana. Nyinyi ndio wale tuliokuwa tunawasiliana? Muuguzi akauliza. Ndio, Kambangwa akajibu. Ah, okay. Poleni sana. Ndio hivyo, marehemu aliletwa hapa akiwa ameumizwa vibaya mno usoni huku damu zikiwa zinavuja. Mashuhuda walisema kwamba alipata ajali baada ya kuigonga bodi ya semitrela. Hatukuwahi hata kufanya matibabu, akawa ametutoka tayari. Ndipo bahati nzuri mmoja wa watu waliomleta akanipatia simu ya marehemu ambayo bahati nzuri haikuwa na pin. Nikaamua kuipiga namba aliyokuwa ameisave my wife. Muuguzi yule akazungumza huku akikabidhi simu ile kwa Kambangwa. Damu msikilizaji, na huo ndio ulikuwa ni muhimu wa kutoweka loki katika simu zetu. Ni muhimu sana kutoweka loki katika simu. Ingekuwaje kama Shaibu angekuwa ameweka loki katika simu yake?
Taarifa zisingechelewa sana kufikia watu wake wa karibu kwamba alikuwa amefariki dunia. Basi tujitahidi sana kuziweka simu zetu bila loki, kwa sababu inaweza kutusaidia pia kwenye matatizo kuweza kuyatatua kwa haraka. Lakini vile vile tujaribu kusevu majina ya watu tunaoishi nao au wa karibu vizuri, ili tu iwe rahisi kwa wengine kutambua pale wanapopatwa na shida. Tunaweza kusevu kama vile mama, baba, shangazi, mke au hata mjomba. Ni vizuri kusevu vizuri majina katika simu zetu. Wakaanza kuzipiga hatua za taratibu kuelekea jengo la mochwali, huku muuguzi yule akimbembeleza mke wa Shaibu. Walifanikiwa kuingia mochwali mle, japokuwa mke wa Shaibu alikuwa anazuiliwa asilie kwa sababu za kiusalama, lakini alikataa kata kata. Alikuwa analia sana mke wa Shaibu, alikuwa analia. Alikuwa analia sana Tienu. Kwa hivyo akamruhusu tu. Nesi akawakabidhi kwa mlinzi wa mochwali ile kabla ya yeye kutoka ndani ya jengo lile. Akaondoka na kuacha mle ndani mzee Kambangu akiwa na shemeji yake. Aliwaacha tu mle ndani. Leteni basi huo mkwanja ni waonyeshe maiti yenu first. Mlinzi ule wa mochwali ambaye kimuonekano alionekana kuwa rafu sana alizungumza kilevi kuwaongelesha Kambangwa pamoja na mke wa marehemu. Alikuwa anawaongelesha vile. Alikuwa anaongelesha vile mke wa marehemu pamoja na Kambangwa aliyokuwa amesimama mbele yake. Pesa ya nini wakati sisi tumefiwa? Kambangwa akauliza kwa ghadhabu, lakini kabla hajajibiwa lolote mke wa Shaibu akadakia, kwani ni shingapi? Alidakia kuuliza huku akiwa anazifuta kamasi za kilio sambamba na kujifuta machozi kwenye macho yake aliyokuwa amevimba. 10,000 tu. Ukinipa hii hautolipa tena gharama za utunzaji, alizungumza yule mlinzi wa mochwali, lakini pia alikuwa ananesa nesa kilevi. 10,000 yote ya nini? Kambangu akauliza kishari. Shika hii, achana naye bwana shemeji. Mke wa Shaibu alizungumza huku akiwa anampatia pesa ile mlinzi ule, na ilikuwa ni mara baada ya kuifungua pesa ile kutoka kwenye fundo la kanga aliyokuwa ameifungia pesa ile pamoja na pesa nyingine. Alitoa ile pesa na kisha kumpa yule mlinzi. Aliweza kumpa yule mlinzi pesa aliyokuwa anahitaji. Safi sana. Na ukubaliki sana mnaga uswahili wa kuuliza maswali ya kijinga jinga. Sasa wewe ukitaka maswali mengi ungechelewa kupata maiti yako. Mimi ndiye naifahamu maiti ilipo. Sasa nikiamua kukubania nani atakayekupatia maiti yako? Mlinzi yule ambaye ni wazi alionekana kwamba alikuwa na pesa nyingi kichwani alizungumza vile kilevi huku akiwa anaiweka pesa ile mfukoni baada ya kuipokea kwa mke wa Shaibu. Alikuwa anazungumza vile tu kilevi. Acha maneno, nitakuharibu sasa hivi. Tuonyeshe maiti hiyo iko wapi. Kambangu alizungumza kwa hasira, lakini pia alikuwa ameukunja uso wake uliofura kwa ghadhabu, na mlinzi yule akaanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye maiti aliyokuwa ameelekezwa na nesi kipindi akiwakabidhi wahusika wale. Akaanza kuelekea maiti ile. Alianza kuelekea maiti ile yule mlinzi. Nyuma yake alikuwa anafuatwa na Kambangu aliyekuwa amembeba binti wa marehemu aliyelala huku akiwa na mke wa marehemu pia. Wakalifikia kabati lililokuwa limehifadhiwa maiti ya Shaibu. Mlinzi akalifungua. Macho ya Kambangwa pamoja na mke wa Shaibu yakatua ndani ya sanduku lile alipokutana na mwili wa Shaibu uliofungwa macho huku pumzi zikiwa zimekoma kutoka. Waliweza kuona mwili ule. Waliweza kuona mwili ule. Simanzi ikamjaa Kambangwa rohoni, na katika hali asiyotegemea akajishtukia akidondosha machozi. Alikuwa analia tu Kambangwa, alikuwa analia. Mke wa Shaibu alikuwa taabani kwa kilio ambacho hakikuweza kabisa kutoka na sauti, na bila kutegemea Kambangwa naye akaanza kulia kwa nguvu. Akajikuta nguvu za miguuni zikimwishia na kukaa kitako akilia akiwa anamtua yule binti pale chini aliyekuwa amembeba. Alikuwa analia tu. Yule binti akaamka, naye woga ukaanza kumwingia mara baada ya kujikuta yupo katika chumba kile chenye baridi kali huku akiwa ameambatana na vilio vya watu wazima. Alianza kuogopa na yule binti. Alianza kuogopa sana binti yule. Hey, hapa sio sehemu ya kulia. Hamuoni mnazigasi maiti zinazosubiria adhabu huko zinakoenda? Hebu nendeni nje bwana. Mlinzi akazungumza kwa staili ile ile ya kilevi huku akiwa anafunga kabati ile lililokuwa na maiti ya Shaibu ndani yake. Alizungumza vile mlinzi. Kambangu akajinyanyua chini pale na Kambangu akajinyanyua pale chini na kisha kumshikilia binti yake aliyekuwa akilia. Akasimama na kisha kumfuata mke wa Shaibu aliyekuwa akilia kwa kujipiga-piga mwilini mwake pasipo kutoa sauti yoyote. Akamshika na kisha kutoka nje. Wakafanikiwa kutoka nje ya ile mochwali. Walitoka nje. Walifanikiwa kutoka nje ya mochwali polisi na kisha kukaa kwenye mabenchi waliokuwa wameyakuta pale nje. Walikaa tu kwenye mabenchi. Naomba usilie shemeji.
Ni mipango ya Mungu. Dakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Ni hali ya mapito tu. Pole sana mama. Kambangu alizungumza maneno hayo kwa hisia, lakini pia alikuwa anampiga piga mgongoni baada ya kukilazia kichwa chake kwenye bega lake. Alikuwa anazungumza vile na shemeji yake mke wa marehemu Shaibu. Alikuwa anazungumza vile na upande mwingine alikuwa akampakata binti wa marehemu mapajani mwake ambaye alikuwa katika huzuni baada ya kuacha kulia. Shemeji, nauma sana. Ninauma sana shemeji. Hebu fikiria mtu nimeongea naye asubuhi na alikuwa ni mzima kabisa. Kama namuona mume wangu kabisa, kama namuona, siamini shemeji, siamini. Mama yule alizungumza huku akiwa anamaliza kwa kilio kilichomkaba kooni. Alikuwa anazungumza tu vile mke wa marehemu Shaibu. Ni kweli. Ni kweli unachozungumza, lakini hiki kilichotokea ndio kimeshatokea. Hakuna kinachoweza kubadilisha ukweli. Kinachopaswa kufanywa kwa pamoja ni kumwombea roho yake ipumzike mahala pema peponi. Na mimi mwenyewe naumia kwa sababu ndiye aliyekuwa mtu muhimu kabisa kwangu niliyekuwa naye. Kifo chake kimenipotezea dira ya maisha yangu. Najiona kama ni mfu niliye hai muda wote naweza kufa. Kambangu alizungumza kauli alizokuwa anaonyesha majuto waziwazi. Alizungumza vile Kambangu. Wote wakabaki wakiwa katika huzuni na simanzi kuu. Mara simu kutoka kwenye mfuko wa suruali aliyokuwa ameivaa ikaanza kuita. Ilikuwa ni simu ya marehemu. Akamtoa yule binti mapajani na kisha kusimama. Alitoa ile simu na kisha kuipokea. Halo. Halo. Kambangu akazungumza mara baada ya kuipokea simu ile. Uko wapi? Uko wapi? Mimi nishafika hospitali hapa. Sauti kupitia kwenye simu ile ikawa inazungumza. Ilikuwa inazungumza tu sauti kupitia kwenye simu ile ya marehemu. We nani? We nani? Kambangu alihoji swali ambalo jibu lake lilimshtua mno. Lilimshtua na bila kutegemea akajikuta mapigo ya moyo wake yakienda mbio. Yalianza kwenda mbio mapigo ya moyo wake. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 54 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, yule aliyekuwa anampigia alikuwa ni nani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 55 ndani ya Nyumba ya Wafu.